Ai, maana yake laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziende kwa Wayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkanusha mjumbe wa Allah aliyemtuma wa mwisho, wamemkanusha. Falaanatullahi ala alkafirin, yani laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwaendee Mayahudi, alladhina, Mayahudi ambao kafaru bi khatamil mursalin, wamemkufuru mtume wa mwisho, wamemkataa. Kumkataa aliyetumwa ni sawa sawa na kuyakataa maamuzi ya aliyetuma. Bisa mashtarau bihi anfusahum, ni mabaya mno waliozinunulia nafsi zao, wamefanya biashara mbaya. Yani bisa shay'i atafa alladhi baa bihi haulai alyahudu anfusahum, anasema ni biashara mbovu ambayo Mayahudi hawa wameziuzia nafsi zao, wamejiuzia biashara mbovu. Wanataka raha na starehe ya dunia, wanaikataa akhera ambayo ndiyo maisha ya milele. Sasa hawakuwa na maamuzi mazuri, hawakufanya chaguo sahihi. Kwa nini wakafanya jambo hili? Jambo lenyewe walilojiuzia, an yakfuru bima anzala Allahu, wameyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Allah akaleta kitabu chake, ni wahai, ni maagizo yake, viumbe wanayakataa. Na hii si kwa Wayahudi tu, hii hata mie na weye. Ukiambiwa wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, hiyo ni aya tena imekuja kwa upeo wa onyo. Msikaribie bimaana hata zile hatua za awali awali zitakazokusogeza huko zinaingia kwenye makosa, kwenye uharamu. Alafu wewe ukalichukulia hili jambo la kawaida tu, uchukulie ni sehemu ya staili ya maisha, kila mtu na demu wake, utaratibu halali upo. Oh, basi wawili watatu wanne, sema sina haja ya kuchunga ng'ombe wakati maziwa tele yanapatikana na nyama ipo tele buchani. Kwa hiyo unajipigia nyama tu, huna haja ya kuchunga ng'ombe, na maziwa unakunywa kila siku. Maagizo yapo, umepewa weye, hujaridhika nayo, unafanya tofauti. Ni laana ya Allah unatafuta. Kosa lao hawa, an yakfuru bima anzala Allahu, ni kuyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Yeye kayaleta ili yafanyiwe kazi. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, asema Allah, sijatuma mjumbe yoyote isipokuwa atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Allah anataka akipeleka ujumbe wake mahala, watu wote waobey, watii. Wewe unajifanya humo, una khiari yako, unafanya utakavyo, wewe nani? Kwa hiyo ukikataa kilichoagizwa, na wewe una laana, huwezi kukwepa laana ya Allah. Kosa lao an yakfuru bima anzala Allah, wameyakufuru maagizo aliyoteremsha Allah. Yani kufruhum bilqurani, kule kuikufuru kwao Qurani, kwa sababu ni kitabu kilichotoka mbinguni, kinatoka Lauhul Mahfuz, ambako Taurati yenyewe imetoka huko, Injili imetoka huko, Zaburi imetoka huko, na vitabu vyote walivyoletewa manabii vimetoka huko huko kwa Mola yule yule mmoja. Malengo yake ndo yale yale mamoja, kuwatoa watu kwenye viza na kuwapeleka kwenye nuru. Wewe maagizo yanatoka huko yanakuja yanakuhusu, alafu unajifanya una hiari kuyakubali au kuyakataa. Kwa hiyo kufruhum bilqurani, kule kuikufuru kwao Qurani, kama Mayahudi wameikufuru Qurani wamelaaniwa. Je, wewe mwenyewe unasema Qurani ni kitabu chako alafu unaikufuru? Inakuagiza jambo unalikataa, inakukataza jambo na wewe unafanya. Wewe je, uwekwe wapi? Cheo chako wewe kipi? Kosa ndo lile lile. Kwa hiyo kama wale walikasirikiwa, na wewe ndo unazitafuta hizo hasira za Allah, unataka ukasirikiwe na wewe pia. Kwa hiyo kosa lao kufruhum bilqurani, kuikufuru kwao Qurani, alladhi anzalahu Allahu, ambayo Allah ameiteremsha ije iwaongozee watu ambao ndo sisi. Wameikufuru si kwa sababu ya kutokujua, baghyan ni kwa sababu ya baghi, kuchukiwa, kutokuridhika, yani hasadan. Hiyo ni hasadi tu. Muongozo huu, heshima hii akapewe Mwarabu, heshima hii ya wahi, nafasi hii ya uongozi mkubwa akapewe Mwarabu, wakati kwa muda mrefu iko kwetu sisi. Sasa wao walikuwa wananyenyekea kwetu, mambo yamegeuka, sasa sisi tunyenyekee kwao. Haiwezekani, hii tunakataa. Baghyan ni kwa sababu ya chuki au hasadi. Hasadan wa talaban lima laysa lahum, ni kwa sababu ya hasadi, nafsi zao hazikupenda na wanataka wapewe kitu ambacho hawastahiki tena kuwa nacho. Allah alishafanya maamuzi alipoona utume hauheshimiwi kwa Banu Israil, kauondoa akaupeleka kwenye taifa jingine. Na in fact wote ni, ukiachilia ule ubinadamu kwamba ni ndugu, wote ni wanadamu, lakini pia hata nasabu yao ni moja. Hawa wana wa Israeli wanatokana na Ibrahim na hawa Waarabu wanatokana na Ibrahim. Ibrahim alikuwa na watoto wawili ambao ni mitume, Ismail na Ishaqa. Kwa kupitia kwa Ismail ndo wakazaliwa Waarabu, kwa kupitia Ishaqa ndo wakatoka hawa wana wa Israeli. Babu yao ni mmoja, lakini ubinafsi tu. Kama ambavyo hata kwenye familia zetu panaweza pakatokezea kifo, mzee kafa kaacha mali nyingi, watoto wakawa mahasimu kwa kugombania mirathi. Mwingine anasema zote hizi mali ninastahiki mimi kwa sababu ndo mkubwa. Mwingine anasema baba hakuwa na uwezo, mali hizi zote ni kwa sababu yangu mimi, nilipoanza kazi nilikuwa nampa hichi na hichi na hichi. Watu wanaanza kufarikiana. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hasad na kutafuta mtu jambo ambalo sio stahiki yake. Hasadan, sababu iliyopelekea kumkataa huyu mtume ni hasadi, wamemuhusudi. Kwa nini yawe huyu? Wa talaban lima laysa lahum, na kwa kutaka jambo lisilowastahikia. Utume ulishaondoshwa kwao na Allah alishafanya maamuzi ya kuupeleka kwengine, na maamuzi haya pia yaliandikwa kwenye vitabu vyao, kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili yameandikwa. Kwa hiyo kama walikuwa kama wanavyosema watafuata walichoteremshiwa wao tu. Haya mbona yote yamo yameandikwa kwenye kitabu chao? Kama wanakiamini, si ilikuwa wakifuate? An yunazila Allahu min fadlihi ala man yashau min ibadihi. Hasadi hii imewashika kwa sababu Allah ameteremsha ujumbe wake kumteremshia aliyemtaka yeye katika waja wake. Kaamua mara hii utume wake aupeleke hapa. Hawa wao hawakuridhika, kwa nini uende hapo? An yunazila Allahu min fadlihi, ni kwa sababu ya Allah kuteremsha kwa fadhila zake mwenyewe, ala man yasha, kumteremshia aliyetaka yeye, min ibadihi, katika waja wake. Yani hasadan minhum, wamefanya maamuzi ya kuukataa ujumbe wa Qur'ani kwa sababu ya hasadi yao. Liajli an yunazila Allahu wahyan, wamekataa kwa sababu Allah ameteremsha wahi, ameshusha kitabu min fadlihi, ambacho kinatokana na maamuzi yake na fadhila zake kwa viumbe wake. Kitabu hichi amekiteremsha Allah ala man yashau wa yastafihi, amemteremshia aliyemtaka yeye na kumteua. Mara hii ninamteua huyu ndo awe mtume. Min khalqihi, katika viumbe wake. Allah akifanya uteuzi humtafuta aliye bora zaidi kwa zama husika. Kwa zama hizi kaamua utume wake ampe huyu. Wao wamechukia, hawakuridhishwa na maamuzi ya Allah. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokuridhika kwao na kukataa ujumbe ulioshushwa, fabau bighadabin ala ghadabin, wakarudi hali ya kuwa wana ghadhabu juu ya ghadhabu, wamekasirikiwa kisha wamekasirikiwa. Yani rajau bighadabin min Allahi, wamerudi wakiwa wana ghadhabu kutoka kwa Allah, hasira za Allah. Ziyadatan ala sabiqi ghadabihi alaihim, Ghadhabu walioipata baada ya kumkufuru mtume wa mwisho ni ziada ya ghadhabu walizoghadhibikiwa kabla ya hapo. Toka hapo walishafanya makosa mengi, yakiwemo hayo ya kuwaua mitume. Kwamba nyinyi kila nikikuleteeni mtume msiyeridhika naye munakuwa na kiburi, sio? Wengi nimewatuma kwenu mmewaua, na wengine mmewakadhibisha. Sasa wamefanya mengi yaliyopelekea waghadhibikiwe, lakini na hili likaongeza ghadhabu tena za Allah juu yao. Fabau bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin, na ipo kwa makafiri adhabu inayodhalilisha. Adhabu yoyote huwa inadhalilisha, lakini hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Yani walahum adhabun shadidun, watapata adhabu kali, ma'al ihanati, pamoja na udhalilifu. Watakuwa na adhabu pamoja na adhabu watafanyiwa na udhalilifu. Walidhlali, ihana ni unyonge, walidhlali na udhalilifu. Lianna kufrahum bisababihi lianna kufrahum, kwa sababu kufuru yao waliokufuru, bisababihi ni kwa sababu ya kule kumkataa huyu mtume ambaye wanamjua, atakabburu walhasadu, sababu zake za kumkataa ni kibri, kupinga maamuzi ambayo wanayafahamu ni maamuzi halali ya mwenye nguvu kuliko wote. Hii ni kibri. Walhasad, na jingine ni hasadi, wamemhusudu aliyepewa wadhifa huo, wakasema hatujaridhika, hatujafurahika, sisi tunamkataa. Fakubilu lihanati wasghari, kwa hiyo wameelekezewa huo udhalilifu, unyonge, na kama walijisikia wako juu, wana hadhi na heshima, Allah amewashusha chini, wao watakuwa ni watu wadogo sana, heshima yao imepotea. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wataalamu hawa, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa aminu bima anzala Allahu, nyinyi watu si wajinga, ni watu ambao werevu, muna kitabu, mnafahamu kweli na uongo. Aminini hichi ambacho Allah ameteremsha. Hamkutakiwa nyinyi muwe wa mbele kupinga. Wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi hamtakiwi ndo muwe mbele mbele kupinga kitu ambacho mnakielewa. Aminini. Wakiambiwa hivyo, aminu bima anzala Allahu min alqur'ani wasaddiqu wattabi'uhu. Aminu bima anzala Allahu min alqur'ani, aminini aliyoyateremsha Allah katika hichi kitabu chake cha mwisho cha Qur'ani. Wasaddiquhu, tena mkisadiki maagizo yake muyafanyie kazi. Wattabi'uhu, na mfuate maelekezo mnayopewa. Wakiambiwa hivyo, qalu, wanajibu kishujaa kabisa, nu'minu bima unzila alaina, hatuna ulazima wa kuamini hiyo Qur'ani, sisi tunayaamini yale yale tulioteremshiwa sisi tu. Kitabu tunacho kinatoka kwa Allah vile vile, ameshushiwa mtume wetu Musa. Musa tunamkubali na Taurati tunaikubali, tutaenda nayo mpaka mwisho, hatuna haja ya kuletewa chengine. Qalu, wanasema nu'minu bima unzila alaina, tunayaamini yale tuliyoteremshiwa sisi kama wana wa Israeli. Yani wanasema yakfina al-imanu bima unzila alaina min at-Taurati, sisi inatosha kwetu kuyaamini tuliyoteremshiwa sisi kwenye kitabu cha Taurati tu, inatosha, hatuhitaji kingine. Wayakfuruna bima waraahu, wakishashika msimamo huo, mengineyo yote yasiyokuwa Taurati wanayakataa. Sababu Mayahudi Injili japokuwa kapewa mtume Banu Israeli vile vile Isa, Injili Wayahudi wanaikataa na wanamkataa mtume aliyepewa Injili Isa, na wanamtukana kabisa, hawajakubaliana naye. Sasa kisichokuwa Taurati Yahudi hakubaliani nacho. Sasa Injili ni kitabu halali kinatoka kwa Allah pia, wamekikataa. Isa ni mtume halali kaletwa na Allah pia, wamemkataa.
Kwa hiyo wanasema tunaamini tulichoteremshiwa sisi, nu'minu bima unzila alaina yakfina al-imanu, inatosha sisi kuamini bima unzila alaina, yale tuliyoteremshiwa sisi, mina Taurati, katika Taurati inatosha tukifata Taurati. Wayakfuruna bima waraahu, wanayakufuru mengine yote yaliyo katika vitabu vingine. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, hali ya kuwa wanayoyakataa ni haki, yanasadikisha kile walichonacho wao. Yakfuruna bilqur'ani ma annahu huwa alhaqu, wanaikufuru Qur'ani pamoja na kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki. Muwafiqan lima ma'ahum, maandiko ya Qur'ani yanawafikiana na maandiko wayalionayo wao. Min kalami llahi, ni miongoni mwa maneno ya Allah. Qul, Allah anamwamrisha mtume wake aliyepewa Qur'ani, wakikupinga, wakisema hawakukubali, wakiikataa Qur'ani, wakisema hawaitambui, qul, waambie. Haya anayoambiwa mtume awaambie ni jawabu ya haya maneno yao. Yakfina, inatutosha sisi, al-imanu bima unzila alaina, kuamini tulioteremshiwa sisi. Sasa kama wanaamini walioteremshiwa wao, kul, waambie hivi, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli mlioteremshiwa nyinyi munayaamini, falima taktuluna anbiya Allah, kwa nini mumewaua manabii wa Allah min qablu, waliotumwa kabla yangu mimi? Kama hiki nilichopewa mimi hamkiamini, lakini munayaamini yaliyoshushwa kwenu. Falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini mumewaua manabii wa Allah huko nyuma, kabla mimi sijaja, kabla hii Qur'ani haijashuka? In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli wa mlichoteremshiwa, kwa nini hawa ambao wametumwa kwenu na wakatumia kitabu mnachosema mnakikubali, kwa nini mmewaua? Kama ni waumini wa hicho kitabu, kwa nini mmewaua manabii waliokitumia kitabu hicho mnachokiamini? Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, idha kana imanukum bima fi taurati sahihan, ikiwa imani yenu juu ya maandiko yaliyomo kwenye Taurati ni sahihi, ni kweli mnaiamini Taurati, falima kuntum taktuluna anbiya Allahi, kwa nini mulikuwa mnawaua manabii wa Allah min qabl, kabla ya kuja kwa Qur'ani? Idha kuntum fi'lan mu'minin, ikiwa nyinyi practically ni waumini wa Taurati, kwa nini manabii walioifanyia kazi Taurati mumewaua? Bimaana si waumini kweli, hata hicho walichoteremshiwa wao hawakiamini pia. Sababu ya ile migogoro iliyokuwepo muda mfupi kabla ya kuja Qur'ani ni wakubwa wao waliotangulia hawakuridhika na Taurati, ndio maana wakafanya makosa ya kurekebisha rekebisha, mpaka hawa wafuasi wakawa wamechanganyikiwa. Sasa wameabudishwa ibada sizo zilizoteremka kutoka mbinguni na wakafundishwa mambo ambayo hayamo kwenye maandiko, mpaka wanaambiwa wanakiri hili kweli haliwezi kuwa ni ibada kutoka kwa Mungu, lakini tutalirekebishaje na si tumelikuta? Basi tunamsubiri huyo mtume. Kama nyinyi ni waumini wa kitabu chenu, kwa nini mumewaua manabii waliokifanyia kazi kitabu hicho kabla ya Qur'ani kuja? Walaqad jaakum Musa bilbayinati, kwa hakika amekujieni Musa, ni mtume aliyekuja kuwabainishia hili ndilo, hili silo, hii ni haki, hii batil, hii thawabu, hii dhambi. Musa amekuja na kitabu chenye kukubainishieni yanayotakiwa, mupambanue na mtofautishe baina ya hayo na yasiyotakiwa. Yani jaakum Musa, amekujieni Musa bilhujaji albahirati, akaja na kitabu chenye hoja za wazi. Vitabu vya Allah vinaongea kwa hoja na dalili. Musa kaja akaletwa na kitabu chenye hoja na dalili. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, pamoja na ufasaha wa maandiko ya kitabu kilichotoka mbinguni. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, nyinyi wana wa Israeli ndo mlomuacha Mungu wa haki mukaabudia ndama wa dhahabu, baada ya Musa kukupeni mgongo tu kuondoka.
Kama mnafuata yaliyoandikwa au yaliyoteremshwa kwenu, nyinyi mlitumiwa Mtume Musa. Alipoondoka kidogo tu mbele yenu kwenda kwenye miqati, ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, muliabudia ndama wa bandia baada ya Musa kuondoka. Wa antum zalimun, hali ya kuwa kwa kitendo hicho mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo hii tabia ya kukufuru, kupingapinga, hamuifanyi sasa tu, ndo tabia yenu tangu huko zamani. Si kweli kusema kwamba kilichoshushwa kwenu mnakiamini, hata hicho pia hamkiamini. Yani falima walaqad jaakum Musa bilbayinati, amekujeni Musa na ubainifu. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, halafu mkamwabudia ndama wa dhahabu baada ya Musa kuondoka. Wa antum zalimun, hali ya kuwa nyinyi kwa kitendo hicho mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Abadtumul ijla min ba'di dhihabihi ila turi, muliabudia nyinyi ndama wa dhahabu baada ya Musa kuondoka mbele ya macho yenu alipokwenda kwenye mlima Turi kuchukua maagizo kutoka kwa Mola wake. Wa antum zalimuna fi hadha sanii, hali ya kuwa kwa kitendo hichi cha kuabudia sanamu wakati mshafahamishwa Mungu wa kweli, mlikuwa mmeshadhulumu nafsi zenu. Kitendo hiki cha kuabudia sanamu wakati mmeshafahamishwa Mungu wa kweli wa kuabudiwa, hichi kitendo ilikuwa mmedhulumu nafsi zenu.